Kutoka mkoani Iringa leo, Jeshi la Polisi limetoa taarifa hii kuhusiana na uwizi wa shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 2. Jeshi la Polisi mkoani Iringa limesema linafanya uchunguzi ama upelelezi dhidi ya watuhumiwa wa wizi wa fedha za Kitanzania kiasi cha shilingi bilioni 2,129,856,000 mali ya kampuni ya SELCOM PAYTECH Limited, ambapo wakala wa Selcom aitwaye TYSON KASISI wa mkoani Iringa kupitia huduma ya Selcom Pay isivyo halali alihamisha fedha za kwenda nambari mbalimbali za simu na kisha kuchukuliwa taslimu kupitia wakala wa huduma za kifedha za mitandao mbalimbali ya simu pamoja na akaunti za Benki. Wizi wa fedha hizo ulifanyika kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa, Dar es Salaam na Morogoro kati ya tarehe 9 hadi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka jana 2021, baada ya wakala huyo TYSON KASISI kufanikiwa kuchezea mfumo wa kielektroniki wa Selcom Pay unaomilikiwa na kampuni ya SELCOM PAYTECH Limited. Wakala huyo kwa njia ya udanganyifu alianza kujitumia fedha pamoja na kuwatumia watu wengine, na kwa kushirikiana na genge lake la uhalifu walifanikiwa kuiba kiasi hicho cha fedha. Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa limefanikiwa kukamata ama kuokoa fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 956,974,000 kutoka kwa watuhumiwa na washiriki wa uhalifu huo ambao walipokea sehemu ya fedha hizo kwa ajili ya kuzificha katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi na shambani. Aidha, kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi milioni 121,215,783 zimezuiliwa katika moja ya benki za biashara mkoani Iringa ikiwa ni mazalia ya uhalifu huo. Upelelezi uliofanyika mpaka sasa umebaini ya kwamba genge la uhalifu na wizi wa fedha za Selcom uliongozwa na watu watatu ambao ni TYSON KASISI, Patrick Chalamila na Evaristo Chalamila ambao wamebainika kuwa wanufaika wakuu wa uhalifu huo. Halikadhalika, mali ambazo ni mazalia ya uhalifu zimekamatwa na kuhifadhiwa ikiwa ni pamoja na magari manne yenye thamani ya shilingi milioni 303 ambayo ni Scania yenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila kwa thamani ya shilingi milioni 128, Mitsubishi Fuso usajili wa nambari T796 DXV yenye jina la mtuhumiwa TYSON KASISI kwa thamani ya shilingi milioni 75, lakini pia Toyota Harrier usajili nambari T719 DXS yenye jina la mtuhumiwa TYSON KASISI kwa thamani ya shilingi milioni 72, Nissan Juke usajili nambari T605 DXV yenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila, hii ni kwa thamani ya shilingi milioni 28. Limekamatwa pia Toyota IST yenye nambari za usajili T576 DRN mali ya Patrick Chalamila iliyotumika kufanikisha uhalifu wa kusafirisha fedha za wizi kutoka Madibira wilayani Mbarali na Ilula wilayani Kilolo na kwenda kuzificha Kilombero mkoani Morogoro. Ushahidi uliokusanywa mpaka sasa umetosha kuwafikisha watuhumiwa 10 mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili kwa makosa ya kuongoza genge la uhalifu na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kutoka mkoani Iringa, mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizeli.